Kwamba upo umuhimu mkubwa zaidi katika vyuo vyote kuwekeza katika utoaji wa elimu kwa njia ya masafa na kwa njia ya mtandao, ili inapotokea janga kama hili ambalo limetokea, basi utoaji wa elimu usiathirike. Mimi nilikuwa na pressure kweli kweli. Nasema hivi sasa ikiendelea itakuwaje? Ikiendelea itakuwaje? Kwa sababu kwa kweli nilikuwa naona giza nene. Watu wanasema kwamba anzisha online. Sasa kama ulikuwa hujaandaa mazingira ya kuanzisha online, wanafunzi wameshatawanyika wako nyumbani, unaanzishaje? Kwa hiyo ndio maana baada ya Wizara ya Afya kuendelea kutupa taarifa na tukaona kwamba virusi, yani maambukizi yamepungua, na imefika hatua ambayo sasa kwenye elimu tumefungua taasisi zote. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa naona giza nene. Na hivyo basi naamini kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kitaendelea kuwa mfano na kitaendelea kuonyesha njia kwa wengine ambao walikuwa hawajaanza kuwekeza katika mifumo ya mitandao, ili tuhakikishe tunajipanga, tuombei majanga, lakini kama hili kwa kweli lilishtua dunia. Na nadhani haijawahi kutokea kuwe na tatizo ambalo linalazimisha karibu shule nchi zaidi ya 153 zilikuwa zimefunga shule. Kwa hiyo ilikuwa si kitu kidogo na ilikuwa ni kitu ambacho kinatia hofu. Lakini kwa mara nyingine nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi sijui yeye ameumbwa na udongo gani, manake ni jasiri kweli kweli. Watu tulikuwa tunatetemeka, tuna hofu, anasema tu hakuna cha lockdown wala baba yake, endeleeni tu. Kwa kweli ni kitu ambacho tunamshukuru sana, na alivyorudia kusema sema tukajikuta tunapata ujasiri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba sasa haya yamepita, lakini kwenye elimu uwepo wa ugonjwa wa virusi vya korona umetupa fundisho kwamba upo umuhimu wa kuwekeza katika utoaji wa elimu kwa njia ya masafa na kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kitaendelea kuboresha zaidi mifumo yenu mlionayo. Nashukuru kwamba mnaendelea kuiboresha, lakini teknolojia zinabadilika, kwa hiyo na nyie hamtabaki nyuma. Kadri teknolojia zinavyobadilika, basi na nyie mtaendelea kuboresha zaidi ili mfumo wenu wa kutoa elimu masafa uendelee kusaidia kupunguza misongamano kwenye kumbi za mihadhara, pia unapunguza muda wa watu kusafiri na gharama pia ya safari, na kuwawezesha watu ambao wana uwezo mdogo kifedha kumudu masomo kwa sababu gharama zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo tunategemea kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kitakuwa na mifumo thabiti ambayo itakuwa ni mfano mzuri wa kuigwa na vyuo vingine. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kama sehemu ya uzinduzi wa management mpya ya Chuo Kikuu Huria, napenda kuwakumbusha wateule wapya kwamba cheo ni dhamana na cheo ni utumishi, sio cheo sio kuukata. Kwa hiyo naomba mjue kwamba mna dhamana, mna wajibu wa kuwatumikia wafanyakazi, wanafunzi na watu wote ambao kwa dhamana yenu watapaswa kupata huduma yenu. Naomba muwe wanyenyekevu. Naomba muwe wanyenyekevu na muwe ni watu ambao mko tayari kusikiliza changamoto za watu na kuzifanyia kazi. Mna dhamana ya kuleta umoja na mshikamano na kuimarisha viwango vya taaluma, lakini pia kukiletea chuo chetu maendeleo. Tunafahamu katika taasisi za elimu ya juu, pamoja na kutegemea fedha serikalini, lakini pia vyuo vina jukumu la kutengeneza ushirikiano na vyuo vingine vya nje, kutafuta fedha za utafiti, ambazo fedha nyingi za utafiti katika taasisi za elimu ya juu zinapatikana kwa kuandika maandiko. Kwa hiyo kukiwa na uongozi, management iliyo imara, management ambayo inaona chuo kama mali yao binafsi, inakuwa na uchungu na kuona chuo kinapiga maendeleo, nina hakika kwamba mtajikita katika kuhakikisha kwamba mnaenda zaidi ya yale majukumu ya kawaida na kutafuta fursa zozote zilizopo ndani na nje ya nchi yetu ili kuhakikisha kwamba chuo hiki kinakuwa na maendeleo zaidi. Ni vyema mkaangalia, mkafanya tathmini, si ndio mnakabidhiwa kijiti? Fanyeni tathmini, muangalie kwamba chuo mnakipokea kikiwa na hali gani, na mweke takwimu za vitu mbalimbali, namna ambavyo mmekipokea chuo kifedha, kimiradi ya tafiti Na vigezo vingine muhimu ambavyo nafahamu mtakuwa navyo vya kupima ufanisi katika tafiti, katika ufundishaji na katika utoaji wa huduma za ushauri, ili mtakapomaliza muda wenu muweze tena kujipima kwamba je, mmekuwa na mchango gani katika kipindi cha uongozi wenu. Najua makamu mkuu wa chuo atakuwa na miaka 5, lakini wasaidizi wake watakuwa katika kipindi cha miaka 4. Miaka 5, miaka 4 si muda mdogo. Kama kweli una dhamira ya dhati na unajituma, ni lazima wakati mnaondoka muache alama. Sasa sijui swali langu, je, mtakuwa na mchango gani mtakapokuwa mnamaliza? Mwenyezi Mungu atupe uhai ili tuje kusherekea na kuwapongeza kwa mchango ambao mtautoa baada ya kipindi chenu cha utumishi. Kwa nina imani kwamba mtaendelea kufanya kazi kwa weledi, na niwahakikishie kwamba wizara yangu kama ambavyo mnafahamu iko wazi na simu yangu iko wazi. Nilikuwa namwambia makamu mkuu wa chuo, simu yangu naita simu ya wananchi. Maana unakuta unapigiwa simu, mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 5, matokeo yametoka, sasa nimepangiwa. Jana tu nimetoa press pale, mtu anasema mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 3, waziri, tumesikia umefungua chuo. Kwa hiyo naishi maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo simu yangu naita ni simu ya wananchi, kwa sababu iko kwenye mtandao, kwa hiyo mtu yote namba yangu anaipata, kwa hiyo wanakuwa wanaitumia kweli kweli. Lakini simu yangu kama ninavyosema iko wazi, lakini pia na milango ya ofisi iko wazi wakati wowote. Kuna jambo lolote, naomba tuwasiliane ili tuweze kukabiliana na changamoto kwa wakati. Na huwa hakuna namna nzuri ya kukabiliana na changamoto kama mazungumzo. Vinginevyo unaweza kukuta hata unaweza kumuhisia mwenzako jambo ambalo kwanza mwenzako wala hata fikiri hiyo, kwa sababu tu kunakuwa hakuna mazungumzo. Kama kuna jambo lolote, msisite kuniona na msisite kuja kuomba ushauri.
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo pekee nchini kinachotoa elimu masafa, yani distance learning, na hivyo ni chuo ambacho kinaweza kuwafikia wananchi wengi ambao kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kupata fursa ya kujiunga na elimu ya juu kupitia mfumo rasmi, na wengi wao wanakuwa ama wameajiriwa na wako katika mikoa mbalimbali nchini. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa kutambua umuhimu wa chuo hiki, serikali imeendelea kuwekeza katika upanuzi wake kwa kutengea fedha za miradi kwa ajili ya kufungua matawi mengi zaidi, na hii makamu mkuu wa chuo ameisema serikali imetoa shilingi bilioni 1 na milioni 802 kwa ajili ya ujenzi wa vituo katika mikoa mitano: mkoa wa Geita, Lindi, Kigoma, Manyara na Simiyu. Kwa hiyo ujenzi wa vituo hivi ni muhimu sana, hususan katika kutimiza dhana ya serikali ya awamu ya 5 ya kuboresha huduma kwa wananchi, na kama mnavyoona Mheshimiwa Rais anaondoa ile dhana ya kwamba wananchi wa Tanzania wanaonufaika ni wale tu wa mijini. Yeye anataka huduma zitolewe kwa usawa katika nchi nzima, katika mikoa yote, badala ya kujikita katika miji mikubwa kama ambavyo tulikuwa tunategemea tu makao makuu ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambayo yako Dar es Salaam. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kama alivyoahidi makamu mkuu wa chuo, mtasimamia ujenzi wa vituo hivi ili uweze kukamilika ifikapo tarehe 30 Agosti 2020. Na kwa sababu ni dhamira ya serikali kuboresha na kusogeza huduma, ninaamini kama ulivyoahidi makamu mkuu wa chuo utasimamia kwa dhati, hasa ukizingatia kwamba rais wetu jana alichukua fomu ili aweze kuendelea na kiti chake. Sasa msimpunguzie kura zake kwa kuweka viporo. Tekelezeni ili anapoenda kule anakuwa anasema niliahidi, nimetekeleza, na yajayo yatafurahisha zaidi. Nadhani hamtamwangusha. Hiyo nimeona nichomekee kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, pamoja na kufungua matawi mikoani, lakini tuna imani kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kama ilivyo kwa vyuo vingine vya elimu ya juu mmejiandaa kupokea na kutoa elimu kwa wanafunzi wengi zaidi wanaomaliza sekondari, ambapo tunategemea wataongezeka maradufu kufuatia utekelezaji wa mpango wa elimu bila malipo ambao hakika ni mojawapo ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 5, mafanikio yaliyotukuka, kwa sababu tulipoanzisha Mfumo huu watu walikuwa wanacheka wanasema itawashinda tu, lakini niwahakikishie tangu Januari 2016 serikali imekuwa ikitoa fedha za elimu bila malipo bila kukosa mfululizo katika kipindi chote cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na hivyo tayari zimeshatumika trilioni 1 na bilioni 30 kugharamia mpango wa elimu bila malipo. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtajipanga vizuri ili sasa wanafunzi hao tunategemea miaka 5 ijayo ndio watakuwa wanafikia hatua ya kujiunga na vyuo vikuu. Isije ikawa kama dharura sasa tunakimbizana na matofali wakati wanafunzi wameshamaliza. Wekeni mipango ya kuhakikisha kwamba mnaongeza fursa ili itakapofikia hatua ya wao wanamaliza kidato cha sita kwa wingi, basi na ninyi muwe mmekaa katika mkao wa kuweza kuwapokea. Wake nalisimamia, na kwa sababu hiki ni chuo changu cha kwanza kusimama tangu Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotoa maelekezo haya. Kwa hiyo kupitia hadhira hii nawaagiza mweke dawati la kupokea malalamiko kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia na viagiza vyuo vikuu vyote nchini.